Kukabiliana na kukithiri kwa visa vya ujambazi na ukosefu wa usalama katika Bonde la Ufa. Hii ni baada ya kamati ya uwiano na usawa Ijumaa kukutana na wabunge katika maeneo yanayokumbwa na uvamizi wa mara kwa mara katika mkoa wa kaskazini mwa Bonde la Ufa. Stanley Lugaria na uketo wa taarifa hiyo.
Wabunge hao wanatazamia kuwahusisha viongozi wote waliochaguliwa kama kipengee muhimu cha programu katika kupunguza vita ambavyo husababishwa na vifo na watu kuhama, wakiwashtumu wanasiasa kwa kuchochea mashambulizi kwa kuwa kizingiti kati ya vita dhidi ya ujambazi ambavyo vinawalipa donge nono.
Coming with a work plan, a program of activities that we are going to undertake. And some of them definitely is calling all those who are involved also to give their views, and then jointly we come up with how best we can.
Kamati ya uwiano ikiongozwa na mbunge wa Mandera Magharibi Adan Yusuf Haji inashikilia kuwa inatafuta umoja wa viongozi wote kutoka eneo hilo ambao watatumiwa kuwahamasisha wakazi kwa pamoja, wakiwalaumu wanasiasa na baadhi ya asasi za kiusalama nchini, wakikubaliana na ripoti kuwa polisi wanashirikiana na majambazi katika kutekeleza visa hivyo.
Therefore, while the army and the executive is doing their part, we elected leaders, leaders whose voices are heard by the people, we want also to complement what the army and the rest are doing.
Wabunge wamefichua kuwa risasi zote zinazotumiwa wakati wa uvamizi zilitengenezwa nchini katika eneo la Eldoret.
Then we ask ourselves, are we in control really? The bullets are made in Eldoret, but they are being used by the bandits. So we don't know where the missing link is. And the other thing is, of course, the fact that it has been reported that in certain communities you have two chiefs. A chief is sent to the same area where there is another chief.
Mbunge wa Shinyalu Fred Ikana alisema kuwa kamati hiyo inalenga kuchukua jukumu kubwa kwa kushughulikia vita kati ya eneo la Bonde
We have decided that we want to play a role in ensuring that we bring together the conflicting parties in the North Rift region so that we can have a lasting peace.
la Kaskazini, kwani inanuia kuwafikia vyombo vyote vya kiusalama baada ya kukutana na wabunge wote kutoka eneo hilo, wakisisitiza kutolenga swala nyeti la mzozano baina ya kaunti za Isiolo na Meru.
Join hands and talk one language to their people, and go and talk to the people jointly.
Makamishna wa kaunti pia wamewekwa kwenye mezani kwa tuhuma za kula pesa za malimbikizi zinazokusudiwa kwa maafisa wa polisi waliotumwa katika eneo lililoathirika, tendo ambalo linavunja moyo wa maafisa hao ambao huishia kushirikiana na majambazi. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Stanley Lugaria huyu. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC na